Yes bana, dakika 90 za mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba zimekamilika na kikosi cha Simba kimeibuka na ushindi wa alama 3. Tupo na Dosa Yanga mara baada ya yeye kikosi chake jana kuweza kudondosha alama 3 dhidi ya Dodoma Jiji. Simba ameibuka na ushindi wa alama 3 mbele ya Mashujaa. Bwana Dosa, uko vizuri?
Niko njema
Mbio za ubingwa zinazidi kuwa ngumu Eh?
sana. Na leo ndio nimepata picha kwa nini Alikiba kaimba ile nyimbo.
Leo
Ndio nimepata picha kwa nini Alikiba katunga ule wimbo.
Nyimbo gani?
Hivi unaijua Simba? Simba ya kimataifa.
Hey. Sio Waisa huyo.
Lakini vile vile nikamkumbuka ndugu yangu Tunda Man aliposema tutamfunga yote atakayekaa mbele. Tu nyimbo lakini sio mimi.
Wenzako na majonzi, wewe una furaha.
Anazungumzia nyimbo. Sasa mpira utaji majonzi. Yaani football ili urelax usichukie mpira.
Eh?
Ukiuchukia tu mpira kila mtu utakozana naye. Kila mtu utaumiana naye. Kwa sababu football ni passion. The way timu yako inavyocheza, the way mpinzani wako anavyocheza. Hapo ndo utafurahia football ya mpira wa miguu. Lakini ukianza tu wamebebwa, oh wana nini, hapo uto enjoy mpira. Sasa kama alichokifanya leo Simba utakasirika nini?
Julio alitamba sana.
Sasa Julio mimi nilijua tu alikuwa ni mwamba ngoma. Lakini Julio kwenye akili yake anajua leo anakwenda kucheza na Simba Sports Club. Kwenye akili yake anajua anakwenda kukutana na bingwa wa ligi kuu miaka hiyo.
Tuanzie hapa Dosa. Mara baada ya jana mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Dodoma Jiji kumalizika na kikosi cha Yanga Afrika kupoteza alama 3, zilionekana klipu za wachezaji na benchi la ufundi la Simba wakishangilia. Tuanzie hapa afu tudadavue kidogo mchezo wa jana.
Mpinzani wako lazima umfuatilie. Lazima ujue leo amekula nini.
Walisitisha mazoezi kwa.
Lazima ujue leo ameshiba au hajashiba. Ndicho alichokifanya Simba. Lakini lile sikulishangaa kwa sababu mchezo unaomkabili Simba ulikuwa ni mrahisi kwao. Wanajua mtu ambaye tulipaswa sisi kumsimamisha tumeshindwa. Mtu ambaye tulimwombea angalau ndugu yetu Azam amsimamishe, sisi ameshindwa. Lakini amekuja kusimamishwa na binamu yake, si ndio?
Bakari na Baka.
Wanajua ni ngumu sana kukataa uhusiano wa Dodoma na Yanga.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Na hii inaletwa kwa sababu mlezi wa Dodoma ndio mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga. Mheshimiwa Waziri. Yaani huwezi ukakataa. Yaani leo ukatae uhalisia kwamba wa Coast na Simba itakuwa ni ujinga. Inafahamika kwamba kipindi hicho ama Coast ina uhusiano mzuri na Simba. Kwa ndo kama ile
tofauti la gap la alama 2.
Hapo ndio ligi iliponoga.
Hapo
ndipo ligi inaponoga. Na Dodoma jana Ngwale na Sanga wametufundisha kwamba tajiri hapaswi kumdharau maskini.
Tajiri
hapaswi kumdharau maskini.
Wanalia na Diarra pamoja.
Yaani watu wanaamini kwamba tajiri ameumbwa kuwa tajiri. Na watu wanaamini kwamba maskini kaumbwa kuwa maskini. Kumbe ni mambo ya Mungu tu. Sisi kwetu kwenye imani ya dini, lakini nagusa kidogo hapo. Mungu anasema akitaka kukupa kuletee barua. Dodoma jana kapewa bila kuandikiwa barua.
Dosa.
Ni matokeo ya kuumiza of course. Lakini kwenye football kuna mambo yatakuumiza mpaka atakufurahisha.
Kuna mambo
yatakuumiza mpaka atakufurahisha. Yaani Dodoma kacheza na Yanga mechi 10 kafungwa 10.
Mechi 10
kafungwa 10.
Lakini moja tu.
Yanga anakwenda kwenye mechi ambazo anaamini mimi nashinda. Lakini anaamini si tu kushinda, naelekea kuchukua ubingwa, ndio Yanga akaenda kupasua. Yaani yuko mtaani, yuko vijijini huko. Ama Uswahilini tunasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Hongereni Dodoma.
Hongereni Lakini uliutazama ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Dodoma.
Wapi ambako unahisi Yanga Afrika walizingua? Watu wanamlaumu sana Diarra, lakini pia wanamlaumu Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuanze na kapteni.
Yaani Yanga jana kazingua dakika 5 tu basi.
Yanga
kazingua dakika 5 tu. Lakini dakika 85 zote kacheza vizuri.
Dakika 5.
Basi.
Zipi hizo? Zile za mwishoni?
Basi. Yaani zile ndo kazingua. Achana na ile boko alotoa Mwamnyeto. Achana na lile Diarra kuondoka ndani ya uwanja. Dakika 5 Yanga ndo kaishangaza dunia. Basi.
Dakika
Lakini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 85 sharap sana kwa Yanga.
Amecheza vizuri mno. Bahati mbaya Dube hakuwa kwenye siku yake.
Bahati mbaya Dube.
Max Nzengeli hakuwa kwenye siku yake.
Pengine wangepata yale magoli Tusingezungumza haya.
Mechi ingeisha. Tusingezungumza kuhusu Diarra. Yaani kama Dube angefunga zile nafasi, tungesema Diarra ni mwanachama wa Yanga. Max angefunga zile nafasi, tungesema Diarra ni mwandamizi wa Yanga. Kumbe ni foreigner tu. Kaja leo, watu wa Tanga wanasema kaja leo anaondoka leo.
Kaja leo?
Anaondoka leo. Tanga hiyo.
Lakini kitendo ambacho alifanya Diarra ki football, wewe wanaomlaumu hapo sahihi?
Diarra anapaswa kupewa video za magolikipa wakubwa duniani.
Diarra
anapaswa kupewa video za magolikipa wakubwa duniani.
Kumaanisha nini?
Akachukua video ya Iker Casillas, akachukua video ya David De Gea, akachukua video ya Bruno, akachukua video ya Van der Sar. Hapo nakutaja makipa bora duniani. Nimemtaja Iker Casillas hapo. Hiyo inaitwa Welcome Mourinho, Santiago Bernabeu. Iker Casillas akiwa goalkeeper bora duniani, kaenda kuchukua chuma 5. Na kususa Aladin, maisha yakaenda.
Maisha yakaenda. Mwamnyeto kamfanya
Nimekutajia Van der Sar.
Eh?
Van der Sar, one of the best goalkeeper duniani. Alienda kuchukua chuma 6 na Man City. Maisha yalienda. Hakususa.
Safi kabisa.
Nimekuchagua David De Gea. Kaenda kuchukua chuma 7 na Liverpool. Alisusa.
Hakususa.
Maisha yalikwenda. Sikutaji goalkeeper wa Arsenal aliochukua chuma 8. Na bado lakini Sanga, eleweni. Football inatengenezwa na hisia.
Football
inatengenezwa na hisia. Diarra amesababisha hisia mbaya sana kwa mashabiki wa Yanga.
Diarra
amesababisha hisia mbaya kwa mashabiki wa Yanga.
Kumaanisha nini?
Leo mashabiki wa Yanga wanaamini kitendo alichokifanya Diarra hakipaswi kufanywa. Lakini mashabiki wa Yanga wanapaswa kurudisha kumbukumbu zao kwamba kiburi alichonacho Diarra, ubora alionacho Diarra wamemtengeneza wao wenyewe.
Mtoto mleavyo
ndivyo akwavyo.
Hapaswi kumlaumu.
Hapaswi kumlaumu. Yaani mimi yoyote anemlaumu Diarra mimi namuona kama mwendawazimu.
Ni matokeo ya mbegu ambazo walizipanda wenyewe mashabiki.
Yes. Bahati mbaya Mungu katupa uwezo wa kusahau. Yaani uwezo wa Mungu ni kumpa binadamu uwezo wa kusahau. Juzi Diarra, si ndio? Alitufungisha kwenye mechi ya Mtibwa. Alitugharimu kwenye mechi ya Mtibwa. Na baada ya mechi Diarra alituonyesha kidole.
Walete kati.
Sikuna mtu akatoa mkeka. Tulichanga tukuchanga.
Mlichanga.
Sanga.
Yanga hicho.
Alafu anatokea mtu anakuambia Diarra ni mwanachama. Sasa kuna mwanachama gani anapaswa utovu wa nidhamu?
Anawasaliti.
Huyo mimi mwanachama nikisema Simba inacheza vizuri naonekana mimi mamluki. Yule anayetufungisha.
Kwa Diarra kawafungisha jana.
Hey. Unakataa nini?
Eh?
Unakataa nini? Anaenda kuingia goalkeeper ambaye hakuwa kwenye mipango ya mwalimu. Brother, not easy. Na sina kumbukumbu yoyote. Diarra kaanza mechi katolewa.
Yaani?
Diarra kaanza mechi katolewa. Yaani Masalanga baada ya line up kutoka golini kashachaguliwa Diarra. Yeye anajua mimi naenda kuchoma mahindi. Lakini anaenda kupewa surprise na Diarra, bwana wewe ingia uwanjani, hajajiandaa.
Ndio kwanza.
Hamjui Waziri Junior.
Waziri Junior.
Ile nyimbo tunaondoka unaijua?
Eh?
Tunaondoka. 1, 2, 3, tunaondoka. Fullback za Yanga zilivyokuwa zinavomkimbiza Waziri Junior.
Yao Kouassi.
This is football.
Vipi huku kwa Bakari Nondo Mwamnyeto? Magoli mawili watu wanalaumu kwamba yeye ndo amesababisha.
Yeah, of course. Lakini football inatokea. Yaani kosa kama lile la Nondo Mwamnyeto. Mimi Mwamnyeto nitamkingia kifua. Simkingii kifua kwa sababu unatoka naye Tanga, no. Kwa sababu ni makosa ya kimpira.
Makosa ya kimpira.
Kaangalia finali ya UEFA Champions League hiyo. Atletico Madrid vs Real Madrid 2016, msimu wa 14 15 hiyo kama sio 16. Atletico anatia chuma mapema. Sergio Ramos anafungisha.
Walete kati.
Sergio Ramos anafungisha. Goalkeeper huko alikuwa ni Iker Casillas. Wewe Sanga nini wewe?
Eh?
Lakini Casillas akajua kwamba huu ni mpira. Na kwenye mpira ukiona mwenzako kafungwa kakosea. Yaani tumempiga Simba goli 5, sio kwamba Simba alikuwa ni mbovu, alikosea tu.
Aliingia kwenye mfumo.
Kakaa kwenye mfumo kachukua chuma 5. Wewe mdharau huku nje ya uwanja mbovu, sio timu mbovu.
Mmekaa kwenye mfumo, mmepigwa 3-2.
Tumekaa kwenye mfumo na Dodoma katutia 3. Tunalalamika nini?
Unbeaten kwisha.
Alafu mbaya, yani mbaya ni kumnyima anastahili kwenda kumpa sio stahili. Ile ndio mbaya.
Yaani ni mbaya
kumnyima anastahili alafu kwenda kumpa sio stahili.
Lakini baada ya mechi kumalizika, kocha bora wa msimu wa mwezi wa 4 akaposti pale ile tuzo yake, mbali ya kwamba mlimtolea vilago Pedro Gonzalez.
Ametudhihaki. Ametudhihaki.
Ana haki.
Yaani Pedro hana tofauti na yule mwanaume aliyomwacha mwanamke, mwanamke akapata mwanaume mwingine alafu bado akaendelea kumtaka.
Kocha Pedro
Hana tofauti hiyo. Tumeshaachana. Cool down tu.
Yeye amefurahia kuposti tuzo yake.
Alafu asingeke na yale matokeo. Yaani sasa unaenda kuonyesha udhaifu wa mwanamke wako ambaye umeishi naye miaka 10.
Imekukera hiyo.
Mimi mwenyewe binafsi imeniumiza. Na kwangu ni ushamba.
Ni ushamba.
Kwangu mimi ni ushamba. Tumekuajiri. Tumekupa kila aina sifa ambazo pengine ulikuwa hauna. Lakini mwisho wa siku tumeona wewe uturidhishi, tukachana na wewe. Sasa maneno ya nini?
Alikuwa anatoa sare, hajawahi poteza mchezo.
Maneno ya nini?
Mmemtolea mchezo wa kwanza.
Sawa, yani kocha anasajiliwa ili afukuzwe.
Kocha anasajiliwa
ili afukuzwe. Special one Jose Mourinho hiyo. Sisi watu wa boli.
Msimbazi matumaini ya kutoa ubingwa yamefufuka upya.
Na sisi ndio tumempa matumaini.
Simba Yanga
ndio tumempa matumaini Simba
baada ya mchezo wa jana kupoteza.
Yes.
Ili gap la alama 2 unaona likienda
Kama tusipomheshimu. Hiyo ndio nitakumbuka kwenye imani zetu za dini kuna aya moja inasema haitomfaa mtu mali yake na atakachokichuma.
Una mechi na Chobwedo lakini.
Chobwedo?
TRA imempiga juzi Azam.
Azam na Yanga tofauti.
Una mechi dhidi ya JKT ulimpiga 5 mara ya kwanza.
JKT na Yanga tofauti.
Una mechi dhidi ya Azam.
Azam na Yanga tofauti.
Una mechi dhidi ya Singida.
Muhimu tu kuwaheshimu.
Muhimu Lakini nafasi kwenye ile uzani wa ubingwa kwenye hili gap sasa, maana wanasema ubingwa ni kama umepamba moto sasa.
kuwaheshimu.
Lakini pia ladha ya ligi imekuwa ikionekana sasa. Unawekaje zile asilimia za ubingwa?
Kuweka asilimia?
Asilimia za ubingwa.
Yanga ana asilimia kubwa kwa sababu anaongoza ligi.
Yanga
ana asilimia kubwa kwa sababu anaongoza ligi.
Lakini ukitazama michezo ambayo imesalia, Simba nyumbani, Yanga nyumbani,
Ukiangalia kwenye features unamuona Simba na features rahisi kuliko Yanga.
Kwa lugha rahisi
Au kwa tafsiri rahisi ya Simba na michezo mirahisi kuliko Yanga.
Kwenye ukikompea na ubingwa sasa.
Ukikompea na ubingwa kwenye mbio za ubingwa lolote linaweza likatokea, ila tunampa Yanga kipaumbele kwa sababu yeye iko juu kwa alama 5, alama 2, si ndio?
Unaweza ukasema
Lolote linaweza likatokea, na ndio maana nikasema moja kitu ambacho Yanga wanahitajika kukifanya ni kumheshimu Simba, ni kuwaheshimu wapinzani wanaokutana nao, kwa sababu ligi yetu hii inachezwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Kumheshimu Simba.
Kama tusipomheshimu ndio itakuja ile kauli kwamba haitomfaa mali yake na atakachokichuma.
Asalamu
alaykum. Salaam.